Nyinyi mmesikia kwamba mimi nataka kuwa gavana ya Bungoma? Nyinyi mkiona hiyo kazi mimi natosha ama sitoshi? Natosha? Na hii kiketi ya MCA mtanipangia? Si ndio? Si mtanipangia mnitafutie mtu mzuri ya kukaa hapo? Hata hii yangu ya mjumbe nikiondoka mtanipangia mtu ya kukaa hapo? Kwa wale watu wote ambao wanatafuta hii kiti yangu ya kuwa mjumbe ya Kimilili, wote ni wazuri. Mtu mbaya tu ni mmoja peke yake. Ule mmoja mbaya peke yake, iko mwalimu mwingine alikuwa anatembea na huyo gavana ya kupiga watu mipini, anatoka hapo Kimilili Boys hapo. Ako na kichwa nyeusi hivi, sijui anakaa kama nini hivi. Jina yake ni kama kidogo nimesahau. Huyo ndio mkiona yeye kura asipatiwe chochote kabisa. Si mmenielewa, si ndio? Sababu huyo imani yake na yetu haifanani. Huyo sio wa imani yetu. Huyo imani yake ni ya mahali tofauti. Unajua ni kama uchukue ujue hii kanisa ni ya Katoliki, alafu unachanganya father wa Katoliki na pastor wa Full Gospel. Hiyo injili itaenda mbele kweli? Sasa ile father anasema, na Yesu akachukua mkate akasema, "Kuleni hii kwa kunikumbuka mwili wangu." Na pastor wa we kanisa ya Full Gospel yore mwamba ali kuruba saa 6 kuruba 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 na bandu belukha khulai balakha khulia kama sakramento ita. So huyo sio wa imani yangu, lakini hao wengine wote ambao wanatafuta hii keti ya Kimilili, mimi saa hii sisemi, niko na mpango by December mwaka ambao tunaanza hii, mashule kama hii ambayo tutakuwa tumebadilisha mijengo ya zamani imekuwa mpya, tumeweka kabro, tumeweka tiles, tumetarget kutengeneza shule 35. So by December next year, wakati kura itakuwa tunaangalia wakati ya kura ng'ambo kule, basi mimi nitakuja hapa nitawaambia kwamba nani ndio wa imani yetu mwenye tushikane na yeye tusonge mbele na kwenda mbele kabisa. Siko namna hiyo?